Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu wa Kiislamu, mnaiona hii picha? Hii picha kusema la ukweli inatoa mafunzo makubwa sana ndugu zangu wa Kiislamu. Hii ni mikono yetu wanadamu, na hii ni mchanga ambayo ndiyo asili yetu. Kwa nini tumefikia hatua tunadharauliana ndugu zangu wa Kiislamu? Mweupe anamdharau mweusi na mweusi anamdharau mweupe, lakini kwa nisba kubwa na asilimia kubwa sasa mweupe huwa anamdharau mweusi. Kwa nini imekuwa hali hiyo, na hali ya kuwa asili yetu sote ni mchanga? Na usikute huu mchanga mweusi ndiyo wenye thamani zaidi kuliko mchanga mweupe, kwa sababu mchanga mweusi ni nadir kupatikana, ni kitu adimu sana kupatikana mchanga mweusi, ndugu zangu wa Kiislamu. Walaqad khalaqna al-insana min salsalin min hama'in masnun, hakika tumemuumba mwanadamu kutokana na mchanga uliotia sauti, kutokana na udongo ambao umetoa sauti, unaotokana na matope, unaotokana na matope, ndugu zangu wa Kiislamu, kisha ukatiwa sura. Ndugu zangu wa Kiislamu, tusidharauliane. Sisi ni matope tu, asili yetu ni mchanga na udongo. Kwa nini tunadharauliana ndugu zangu wa Kiislamu? Kwa nini unamdharau yule ambaye ameumbwa vile? Wewe hukuchangia chochote katika kuumbwa kwako. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ametaka uumbwe hivyo, lakini kumbuka kwamba Allah subhanahu wa ta'ala baada yake atakuja kukuuliza juu ya neema hiyo ambayo amekupa. Thumma latusalunna yawmaidhin 'anil na'im, kisha mutakuja kuulizwa kwa kila neema ambayo mumepewa siku hiyo ya Kiyama, mtakuja kuulizwa ndugu zangu wa Kiislamu. Ikiwa wewe umepewa rangi hiyo nyeupe, ndugu yangu wa Kiislamu, utakuja kuulizwa siku ya Kiyama, umeitumia vipi rangi yako? Rangi yako hii umeitumia katika kufanya maasi, rangi yako hii umeitumia katika kuringa endapo unatembea mbele za watu. Ndugu zangu wa Kiislamu, andaa jibu la kumpa Allah subhanahu wa ta'ala kwa hiyo neema ambayo amekupa mpaka ikafikia hatua unadharau wale ambao wameumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ndiye ametaka kumuumba yeye mweusi, na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ametaka kumuumba yeye hafkasti, na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ametaka kukuumba wewe mweupe. Ndugu zangu wa Kiislamu, hadhihi alhaya, inna akramakum inda Allahi atqakum, inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika mkarimu zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni yule anayemcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ili tuwe na kima mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili tuwe na thamani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, alaina bitaqwa Allah, juu yetu inatupasa sisi kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tusidharauliane ndugu yangu, haya maisha ni mapito tu, tunapita katika hii dunia, kisha baadaye tutakuja kuulizwa kwa kila neema. Kumbuka Allah subhanahu wa ta'ala akakupa neema nyingi. Miongoni mwa neema ambazo amekupa ni hiyo rangi yako, miongoni mwa neema ambayo amekupa ni huo uzuri wako. Andaa jibu la kumpa Allah subhanahu wa ta'ala. Neema hii uliitumia vipi? Katika kudharau wenzako, au neema hii uliitumia katika kujidogosha na kujiona dhalili mbele ya watu? Lakini Allah subhanahu wa ta'ala siku hiyo atakuonyesha kwamba hii madamu neema hii umeitumia katika mambo ambayo yanamridhisha yeye, basi anakupa janna kwa vile umeitumia neema yake katika mambo ambayo yanamridhisha. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.